Jimboni Ituri, kwa kuanza, mpango PDDRCS ulianza makazi makubwa ya mikono katika mitaa tano ya jimbo hilo. Ni kwa manufaa ya wapiganaji wa zamani 18,000 na vijana wanaoishi katika hatari. Mpango ule unasaidiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la uhamishaji OIM kutokana na usaidizi wa muungano wa nchi za Ulaya. Unapanga makazi ya ujenzi wa viwanda vya makabila ni katika lengo ya kuwarudisha katika maisha ya kawaida wapiganaji wa zamani na kukaza maisha ya kimya kati ya makabila ya mahali huko. Mpango ule ulianzishwa rasmi jana siku ya kwanza Patsere, eneo la kando ya mji wa Bunia. Ulimwengu ulisherekea hii siku ya kwanza tarehe 19 mwezi wa mnane sikukuu ya usaidizi wa kibinadamu. Katika masemi yake, kiongozi wa mipango ya kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alisema mwaka huu sherehe hiyo ina maana ya upekee kutokana na ujeuri na shambulio dhidi ya raia na watendaji wa kibinadamu. Watumishi sita wa kibinadamu waliuawa na 11 walijeruhiwa kati ya mwezi wa kwanza na wa sita, pamoja na ajali zingine 200. Hata hivyo, hadi sasa watendaji wa kibinadamu wanaendelea kuhuzunishwa na mauaji ya wenzao wawili na vijana wa makundi ya silaha pa Butembo tarehe 30 Juni iliyopita. Afuataye ni Bruno Le Marquis.
Au cours des dernières semaines, nous avons également été témoins d'une flambée inquiétante d'attaques des groupes armés contre des populations civiles dans les provinces de l'Ituri et du Nord Kivu.
Majuma yanayopita tulishuhudia mwongezeko wa mashambulizi yaliyoendeshwa na vikundi vya wamiliki silaha dhidi ya raia katika majimbo ya Ituri na Kivu ya Kaskazini.
Entre janvier et juillet, par exemple, plus de 660 civils ont été tragiquement tués dans les territoires de Mambasa et Irumu en Ituri et dans les territoires de Beni et Lubero au Nord Kivu.
Kati ya mwezi wa kwanza na mwezi wa saba, kwa mfano, raia zaidi ya 636 waliuawa katika mitaa ya Mambasa na Irumu huko Ituri, pia katika mitaa ya Beni na Lubero, Kivu ya Kaskazini.
Malgré l'atrocité de ces tueries et de ces souffrances, le monde ne s'est pas suffisamment indigné de cette situation catastrophique. Cette absence d'indignation collective, cette tolérance questionne profondément notre humanité et notre capacité à prévenir et à agir contre la violence systématique qui décime des innocents en République démocratique du Congo.
Licha ya mauaji na mateso yote hayo, ulimwengu haufanane kutikisika. Kunyamaza huko kwa jumla kuna amsha swali kwa mataifa kuzuia na kutenda jambo ili hali hiyo ya kinyama isiendelee katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Cette année, le thème choisi pour la commémoration de la Journée mondiale de l'aide humanitaire est Agir pour l'humanité. C'est un appel à l'action. Nous devons agir pour protéger les populations civiles. Nous devons agir pour protéger les humanitaires contre la violence.
Mada ya mwaka huu ajili ya kusherekea sikukuu ya misaada ya kibinadamu ulimwenguni ni kutenda kwa faida ya dunia.
Nous devons agir contre l'impunité des auteurs d'attaques contre les humanitaires et contre les civils. Nous devons agir pour Lorsque nous échouons à protéger les civils et les humanitaires, nous devons agir contre l'impunité des auteurs d'attaques contre les humanitaires et contre les civils.
Tunapashwa tenda jambo ili kukinga wahuduma wa kimataifa dhidi ya mashambulizi na kuadhibu watenda maovu.
Nous devons agir pour la paix. Lorsque nous échouons à protéger les civils et les humanitaires, nous mettons en péril des fondamentaux des droits humains, en péril des fondamentaux des droits humains, notamment l'accès à l'aide humanitaire aux personnes en situation de détresse.
Tunaposhindwa kukinga raia na wahuduma wa kibinadamu, tunahatarisha msingi wa haki za kiutu na ule wa haki za wahitaji.
Jimboni Ituri, maelfu ya wahami hawatolewe usaidizi wa malisho tangu mwaka moja na kupita katika maeneo mengi. Kinyume, wengi wanafariki na wengine wanaugua, hasa watoto na wenye umri wa kutosha pamoja na walemavu. Ndivyo walisema wakuu wa moja hii siku ya kwanza wakati wa sherehe duniani ya usaidizi wa kibinadamu. Wanahisi suluhisho ya kudumu ni kurudisha amani katika vijiji vyao. Taarifa Isaac Remoyope, usomi wa Marshal Kizabia Mungu.
Jimbo la Ituri linakuwa kwa leo na idadi 1,300,000 ya wakimbizi wenye kupatikana ndani ya kempi 60 kati ya sita kando kando ya mji wa Bunia. Kwenye kempi ya Kigonze ni tangu mwezi wa Aprili wa mwaka 2023 ndiye walipokea chakula. Papi Franci, presidenti ya kempi ya ISP, amesema karibu ya wakimbizi mnane wanakufa na njaa na ukosefu ya madawa kila mwezi. Zaidi ya 215 ya wakimbizi wanagonjwa bwaki ndani ya kempi hii yenye kuwa na wakimbizi 14,000. Wakimbizi hawa wanalomba amani ipate kurudi kwa kumaliza hii shida ya maisha mabaya. Hali ya kihutu inakuwa vibaya sana ndani ya makempi zingine kama pale Mongbwalu, mahali kwa wakimbizi 22 wamekwisha kufa tangu mwezi wa Aprili. Duru za shirika za kiutu zimeripoti kusema ya kwamba wamefanya yote uwezekanavyo kwa kuleta msaada kwa wakimbizi, ila ya kuwa shida iko mengi sana kwa kujielekeza maeneo zingine zilizodhibitiwa na uhasi wenye kubeba silaha. Nikiripoti
Kivu ya Kaskazini, sikukuu duniani ya usaidizi wa kibinadamu inasherekewa katika hali ya upekee ya ugomvi wa aina nyingi, pamoja na wahami zaidi ya milioni 2.4 kutokana na vita ya M23. Watendaji wa kibinadamu wanasema wanapatikana kwa sasa mbele ya magonjwa ya kuambukia. Mkutano walioandaa uliwaruhusu kusema kuhusu hali ya kazi na matatizo wanao. Mafasirio ya Bernard Nyangi.
Licha ya kuwepo kwa wahami milioni 2,400,000, jimbo la Kivu Kaskazini lakabiliana na tauni la kipindupindu linaloathiri kwa sasa watu zaidi ya 15,000 makambini. Isitoshe, jimbo la kumbwa kwa sasa na malazi ya Mpox inayowaasiri zaidi ya watu 60, jambo linaloweka jimbo la Kivu Kaskazini katika janga kubwa la kiutu. Huko kiongozi wa shirika OCHA jimboni kina mama Mercy Manyala hudokeza mwito wa kuona wanaochangia katika vita vya hivi sasa dhidi ya waasi wa M23 wa nia mamoja katika mchakato wa amani ili kukomesha vita kikamilifu na kurahisisha watumishi wa huduma za kiutu kuwasili eneo zote wanakohitajika. Kwa upande wake, liwali wa Kivu Kaskazini Meja Jamadari Peter Chirimwami huaidia msaada wa serikali ya jimbo la Kivu Kaskazini kwa watumishi wa huduma za kiutu, kadhalika kwa mamilioni za wami jimboni wenye kwa mujibu wake wanakuwa na hitaji moja pekee, hiyo ya kurejea makwao. Zaidi ya tamasha la maonesho iliyoendeshwa hii leo, mashirika za huduma za kiutu zapangilia mikutano mingine siku hizi mbili ili kusherekea sikukuu hiyo ulimwenguni ya huduma za kiutu.
Ujenzi wa saruji kitajengwa punde katika mtaa wa Katanda jimboni Kasai Oriental. Wakuu wa kiwanda Wi Kasai Cement SAS watakaoendesha makazi walikutana na liwali wa jimbo mwisho wa juma jana mjini Mbuji-Mayi kwa kumfasiria mradi ule. Ni juma hii ndiyo ujenzi utaanzishwa rasmi. Taarifa Esther Ndalafina kutoka Mbuji-Mayi, usomi wa mshiriki wetu wa Kisangani Jacques Mukonkoli.
Kazi ya kushimika kampuni hilo itafanyika kwenye tovuti yenye matajiri ya kalker. Kulingana na uchunguzi ya kwanza ya uzalishaji wa kila mwaka, inakadiriwa kuwa tani 300,000 na ongezeko la polepole ambalo litafika karibu zaidi ya milioni 1 ifikapo mwaka 2027. Uwezo huu wa uzalishaji unawezekesha kwanza kupunguza bei ya cement kwenye soko la Mbuji-Mayi na utegemezi wa soko za majimbo ya Haut-Katanga, Lualaba na Kinshasa. Mashirika ya kiraia yanakaribisha mradi huu kwa sababu peke yake una uwezo ya kukamata kazini watu karibu 2,000 na kufanya iwezekane kupumua maisha mapya ya kiuchumi katika Kasai Oriental. Kiwanda cha kutengeneza cha Katanda kitaendeshwa na kampuni la VIH Kasai Cement SAS kwa kushirikiana na Gold Construction Container la vifaa tayari liko kwenye kundi la Bena Shimba. Kwa mujibu wa baadhi ya waangalizi, changamoto mbili za mradi huu bado ni ukosefu wa nishati ya umeme na migogoro ya kijamii.
Kwa kifupi, zaidi ya watendaji 60 wa kiserikali na wa upekee wanahudhuria tangu siku ya kwanza hadi siku ya tano ijayo mjini Kinshasa kwenye mkutano wa mpango wa siasa ya mwitu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muda wa siku hizo tano watatayarisha mpango wa kuruhusu sekta ya mwitu kuleta mapato katika mfuko wa serikali. Kwake katibu mkuu wa mazingira, mpango ule utasaidia katika kupunguza umaskini. Siku chache mbele ya mwanzo wa masomo, mkusanyiko wa elimu kwa wote CONEPT unaomba wazazi washutumu wakuu wa mashule wanaoendelea kudai malipo mbele ya mwanzo wa masomo. Kiongozi wa shirika hilo kitaifa alitoa mwito huo tangu mji wa Kananga na kuomba pia serikali hukumu wanaoendelea na tabia hiyo. Jacques Chimbalanga anayejulisha kwamba kila mtoto anapaswa soma bila shaka, anaunga mkono azimio ya waziri wa elimu inayokataza tabia hiyo na zingine mbalimbali. Mjini Matadi katika jimbo la Kongo Central, vifaa vya muziki vinaendelea kunyang'anywa katika vyumba vya kuuzisha pombe mtaani Zanza na kando kando yake. Watu wengi wanaoshutumiwa kuharibu kimya ya wakaaji wanafungwa pia, wakati operesheni iliyoandaliwa na meya wa mji wa Matadi Dominique Nkodia Mbete na kuungwa mkono na polisi siku ya Mungu usiku. Kupitia operesheni hiyo, meya wa mji wa Matadi alitamani kufahamu ya kwamba azimio ya kupinga fujo usiku inaheshimiwa. Hii ni Radio Okapi nao watangazia kutoka mji mkuu wa Kinshasa, na walika sasa kufuata kipindi cha pili cha matangazo yetu kilichotayarishwa na Florence Kizalunga naye Mark Marofimbo. Wali wa jimbo la Maniema Musa Kabwankubi Moise anasema kuhusu azimio yake ya kufunga vizuizi zaidi ya 100 katika jimbo hilo kwa kupunguza usumbufu na kuboresha hali ya biashara. Anahojiwa hapo Kindu na Florence Kizalunga.
Gavana Musa Kabwankubi, jambo.
Jambo dada Florence.
Nini iliyokusukuma kukamata mpango huyo ya kuweza kutosha mabariere zaidi ya 100 inayopatikana ndani ya jimbo la Maniema?
Wakati ya campagne électorale tuliongea na gundi mbalimbali ya watu, mambo ya tracasserie kuma barrière ilikuwa mambo yenye watu mingi walirudilia. Bien sûr, province yetu ya Manyema neno kubwa zaidi ni neno ya balabala, lakini kisha mambo ya balabala kuko mambo ya tracasserie yenye ilikuwa kuma barrière. Njo maana hatukukunja mikono. Kati tulifika hapa tukakutanisha watu wenye biko na expérience kwa ile domaine na baliprésenter rapport ya kazi yao mbele ya force vive ya province, tukaadopter barrière 60. Mais wakati tulienda tena ku conseil des ministres, wakati tulifaire participer ba administrateur ya territoire, tukapunguza tena mbili. Njo kwa sasa hapa tuko na barrière 58 ku province yetu ya Maniema.
Sasa shida ilikuwa ni hesabu la mavizuizo ama mabariere ama ile shida ya kutracasser population pale, kwani maservisi ilikuwa mingi?
Shida ilikuwa ngambo yote mbili, kulikuwa madistance moja, naweza kukamata mfano ya Kibombo mbele ya shi kukamata hii mesure kwa kutoka Kindu ufike Kibombo kulikuwa barrière 16 na kulikuwa service 17 kukila barrière. Donc kila service unapasha kutosha pesa, kila barrière unapasha kutosha pesa, lakini kwa leo tunabakia tu na barrière mbili kwa kutoka Kindu ufike Kibombo 117 km, tunabakia na bachusha na Kitunga bafungule na mafungo ya sombe. Donc mutu iko anatoka tu Kindu ende kushamba hapa anakutana kama na barrière ngapi. Mais kwa leo ile mambo haiko tena, na njo tunasema hii mesure population ishiconsidérer kama ni mesure ya gouverneur ye mwenyewe, ni mesure ya population yote. Donc tunapasha kufatilia hii mesure shi benyewe shi bote, paske tunapasha pia kurestaurer autorité de l'État.
Gavana Musa Kabankubi Moise, aksanti.
Beni, karibu memba wa jamaa 100 za wahami walitolewa usaidizi jana siku ya kwanza na muungano wa mahali hapo wa mashirika ya wanawake ya kibinadamu. Ni katika mpango ulimwenguni wa sherehe ya usaidizi wa kibinadamu. Ni taarifa iliyoandaliwa na Mark Marofimbo.
Ni katika hali hii ya hekaheka ndipo wakimbizi hawa walipokea msaada kutoka kongamano la mashirika za wanawake kwa msaada wa Kihutu. Kisha kutolewa ujumbe ya kuwapa moyo, Kavira Ndungo Zawadi mfaidikia alionyesha kuridhika kwake.
Nafurahi wametuletea vyakula, sabuni, nguo, viato, tena wametupatia moyo ke vita itaisha, maanake tunafurahi sana. Nilitokea Beuma nyama kule kupita Mamove antuka ombi yangu kubakubwa leta bafae mil mwaye turudie tu kwetu juu kutuka kula kwa shida, tuna survivre tu ma situation ziko nguvu, kuvielewa na kuvipokea ni nguvu. Ba mama wale Mungu ababariki sana, aendelee tu kubabariki, wakwe na ile upendo kuba mama wanyonge. Mungu ababariki sana kabisa.
Shida ni kubwa kweli, kwani hali ya ukimbizi ni ya utata sana, alisema B2 Didian, mmoja wa wanawake wa kongamano la mashirika la wanawake kwa msaada wa Kihutu mjini Beni.
Tuligonga milango mbalimbali, tukajichangia, tukaiwa kuko watoto ambao wanazaliwa ko uchi, wenjetu wa mama wiko uchi, watoto hawana nguo, juu hautaweza kukimbia na unabeba godi ya manguo. Ni hali ambayo maadui zetu wanatutia ndani, na kutoka mwa hii hali ni sisi wenyewe. Juu hii haiko hali ambayo nchi yetu tunaweza kuishi ndani, na ndio kwa maana tutakuya tena muile sensibilisation, tunataka turudie manyumba zetu, ni pamoja tutaweza.
Shirika la utaratibu ya kazi ya msaada ya Kihutu kwa maeneo ya Beni na Lubero yaomba tu kwa serikali kukazia sana juhudi za urejesho wa usalama ili kutoa fursa kwa mashirika za Kihutu kuajia msaada wahitaji. Benjamin Kankisigi.
Kuhusu kazi tunafanya kunakuwa shida nyingi. Leo hii maorganisation humanitaire inakuwa na shida fulani fulani, inawezekana uwezo wao imepunguka kidogo juu waweze kuwasaidia na kuwahudumia jinsi inastahili, na kunakuwa vile vile shida fulani, yaani mahali fulani fulani kunakosekana usalama na inakuwa nguvu ma ekipe ziweze kufika huko. Vile vile inakuwa malalamiko ya humanitaire ambayo inaweza kuiletea wakuu viongozi, yaani watusaidie zaidi Tufacilite accès humanitaire. Ikiwa hapa Beni tunafika mahali pote, lakini huku ndani ndani ya materitoire kunakuwa shida ya usalama ambayo haituruhusu kufanya kazi yetu vizuri, na kupitia hii inaweza kuwa point de plaidoyer ambayo vile vile tunaiadresse gouvernement kusudi tuone namna gani wakuu viongozi waturahisishe tufanye kazi yetu kama kawaida, sababu msaada haiishie tu nafasi wa ndugu walikimbilia, vile vile tunakuwa na mapashwa ya kuwasindikiza mahali ya makao yao ya kawaida.
Tuwajulishe kama hii siku kuu ulimwenguni ya msaada ya kihutu ulisherekewa chini ya mada kubwa, ulimwengu haitabaki kimya wakati ambako haki ya kihutu haiheshimike, hasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tujiunge kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Beni.
Za mashariki kwa kifupi, mwami mpya wa sultani wa Kabare katika jimbo la Kivu ya Kusini ni Alexandre Kabare Rugumanizi watatu. Alisimikwa siku ya sita iliyopita Pachirunga na kupokezwa moja kwa moja vifaa vya uongozi kiasili. Hapo hapo Alexandre Rugemanizi watatu alibariki wakaji wa eneo lote la Bushi na kuwatakia amani, usalama na mlimo bora. Huyo anabaki mbunge wa jimbo la Kivu ya Kusini aliyeingia nafasi ya babaye marehemu Desire Kabare Rugumanizi wa pili aliyefariki nchini Moroko tarehe 27 Julai iliyopita. Jimboni Kivu ya Kaskazini, watu wenye silaha walishambulia siku ya sita usiku gari moja ya upekee kutoka Kichanga iliyojielekeza mjini Goma upande wa Luhonga, kilomita zaidi ya 10 na Sake. Mtu mmoja aliuawa na wengine 8 walijeruhiwa. Ni siku moja baada ya shambulio ya aina hiyo hiyo katika barabara hiyo hiyo Pakimoka karibu ya Sake. Jimboni Kivu ya Kaskazini tena, wafungwa 56 wa gereza Kakwangura ya Butembo walifariki tangu mwanzo wa mwaka huu. Idadi hizo zilitangazwa katika ripoti ya siku ya sita ya mwakili Sekera Kasereka Kisasuvwamo, mtafiti tena mtetezi wa sheria wa mahali. Anasema sababu ni wingi wa wafungwa katika gereza hiyo iliyojengwa kwa wafungwa 150 na yenye sasa wafungwa 341. Wakazi wa miji ya Beni na Butembo na mitaa ya Beni na Lubero wanaoguswa vikali na ukosefu wa usalama wana matatizo mapya yanayoelekea uharibifu wa mawasiliano. Ni tangu siku ine na kupita ndiyo viwanda viruhusu mawasiliano mazuri kupitia simu za mkono na mitandao ya kijamii, hali inayovinyume vibaya dhidi ya maisha ya siku kwa siku na kukaza hatari za ukosefu wa usalama katika maeneo yale. Mwisho wa taarifa hii ya habari. Asante kwa wote walioungana nasi kwa irini.